Msingi tukiukosea hata ukujua hatuwezi tuka binti aliye bora, kijana aliye bora. Tunafanyaje kama mama ambaye ni mfano?
La kwanza kabisa tuanze kuwaandaa watoto wetu, lakini tuwafundishe maadili yetu yale ya Kiafrika, lakini pia ya kiroho, yani ya kimungu, kwa sababu pia tunaweka utandawazi zaidi. Kwa hiyo unakuta malezi yale hayamwandai binti au kijana kuona kwamba kuna umuhimu wa jambo fulani, yani kwa mfano jambo umuhimu wa ndoa, na kwamba ukishaifunga ile ni ndo commitment forever hiyo. Lakini pia nadhani turudishe mila zile za zamani. Sisi ilikuwa kabla ya kuolewa unatafutiwa muda, unakaa na mabibi ambao wamekwisha kubuu katika ndoa, wanakupa ABCDs ambazo utaenda kufanya kule nyumbani kwako. Na kikubwa hasa hasa ni kuanza kuwaivisha kiroho zaidi, ili hata watakapokuwa mioyo yao ile iwe na hofu ya Mungu, kwa sababu pia linachangia hilo kwenye hofu ya Mungu. Haiwezekani umeolewa alafu unaona raha tu kuvunja ndoa. Anayeimarisha ndoa ni mwanamke.
Anayeimarisha ndoa
Kwa sababu hata sisi hapa tukisema tukae tunaongea tukuambie changamoto tulizozipitia, unaweza ukasema "Ah," lakini kiukweli mwanamke ndio anayeshikilia mji, mwanamke ndio anayeshikilia ndoa. Kwa hiyo hilo lazima kwanza wa mabinti zetu walizingatie.
Ndio.
Lakini pia na upande wa pili wa kijana ambaye tunayemwongelea muoaji, yani mume, naye pia aandaliwe kuwa mwanamume. Unajua kwa nini na masingo madha wanakuwepo? Baada ya kuwa yeye anaona ana uwezo, basi anaona kijana naye anaona "Ah, na mimi ngoja hapa niegame na mimi hapa."
Ah, okay.
Kwa hiyo na wao tuwajengee kujiamini kwamba wanatakiwa kuwa mababa katika watoto hao au katika ndoa zao na wakisaidiwa na wenza wao.
Okay.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.